Zile kelele zote tamati yake ni hapa, tamati yake ni hapa kwa wanawake wote. Sasa hii ni yenu na hii imewafikia mlangoni kwenu. Ni kivipi sasa? Ni kupitia wanawake chama cha Dorcas. Karibu sana Lubundazi Insight.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa yote unayelisikia sauti hii, na kuomba usogee katika matangazo haya, maana neno la Bwana linakwenda kuhubiriwa hapa, na lale hii imelenga kuokoa watu mbalimbali, kwa sababu Mungu ana mpango na wewe.
Wamama wengi leo wameacha familia zao, watoto wanateseka, wanamilikiwa na wanawake wengine na nkwihangeokanja.
Shalom shalom, kwa majina naitwa Amos Lubundazi, kama ilivyo kadi yetu ya Lubundazi Insight. Kabla tujakuoneshea kipi kinajiri hapa, kisha umefollow account yetu, umesubscribe channel yetu YouTube. Na leo bana, nimefika katika eneo fulani hapa hivi ambapo kuna lale ya Dorcas. Na kama unavyoona washiriki mbalimbali hapo wamehudhuria, japokuwa ni mwanzo wa lale hii ni mahubiri ya Dorcas, yani wanawake wakitoa injili katika mataifa. Naam, nikualike uweze kufuatilia matangazo yetu moja mwanzo mpaka mwisho, maana tumetarajia kuokoa watu kupitia media yetu ya Lubundazi Insight. Naam, kufanikisha matangazo haya mimi ni Amos Lubundazi, njoo nikuoneshe jinsi itakavyojiri.
Mawasiliano yanapokatika yanaleta madhara makubwa sana, yanaleta machafuko, hakuna maendeleo. Hata kama mtajenga.
Na hii ni Lubundazi Insight. Tazama dunia kivingine.
Ufunguo wa mafanikio uliopotea katika nini jamani? Familia. Ni ufunguo gani huo? Tunauita mawasiliano. Hebu sema mawasiliano. Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana kwenye familia. Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana hata kwenye taasisi yoyote ile. Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana kwenye chochote ambacho kinaweza kikafanywa na jamii ya wanadamu. Lakini kwa nini wanandoa wengi leo hawaaminiani tena? Hawawezi wakapanga mipango pamoja, hawawezi wakazungumza, wakapanga, wakaweka vitu vyao kwa pamoja. Kwa nini? Nikwambie kwamba mawasiliano yanapokosekana kwenye ndoa ni chanzo cha mambo mengi sana kuibuka kwenye maisha ya familia. Mawasiliano ni uhai wa familia. Mawasiliano ni uhai wa mahusiano. Mawasiliano ni nguzo inayojenga watu pamoja, ni nguzo inayowaunganisha watu, ni gundi inayowafanya watu watembee pamoja, watu waishi yaani mtu mmoja yuko hapa Mayega, mwingine yuko kule Tarime. Kwa sababu ya mawasiliano, hata anajua nini mme wangu amekula leo, hata anajua nini mke wangu amefanya leo. Mawasiliano. Jana na ving'ombe mahali fulani, kapigiwa simu na mtu niliyemwekeshea hako ka ng'ombe. Tena ninaambiwa binti yetu amejifungua, na mimi nikapelekea mwalimu. Kuna hapo kwenye hiyo familia kuna kabinti kana ujauzito, mimi nikajua ni kale kabinti ka hapo, nikamuuliza kamejifungua kape hongera yake, ka mtoto gani? Ka kiume. Ah, Mungu atukuze sana. Mwambie tena, mnasemagaje hapo? Arudiko tena. Akacheka yule mama akasema, unajua ninakwambia binti gani eh? Kale ka ng'ombe kako kale. Sema eh. Sasa mawasiliano yanaweza yakasababisha ukajua hata kinachoendelea kwa mwenzako hata kama uko mbali. Lakini basi shetani kwa kulifahamu hilo, leo amevuruga uhusiano. Hakuna mawasiliano kwenye familia nyingi. Na mtunga Zaburi anasema siri ya mafanikio, ufunguo wa mafanikio kwenye chochote kwenye maisha ni mawasiliano. Zaburi ya 133, nani anasoma? Zaburi ya 133. Kuna mtu amepata asome hapo jamani? 133 fungu la kwanza na la pili.
Lubundazi Insight. Tazama dunia kivingine.